Ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Baada ya mwaka mmoja kupita, msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi anawakutanisha viongozi wakuu wa vyama vya siasa 19 vinavyounda baraza la vyama vya siasa ili kujadili mustakabali wao. Lakini licha ya utulivu unaonekana machoni mwa wawakilishi hawa, mioyo ya baadhi yao ina makovu kutokana na migogoro ndani ya vyama vyao, jambo ambalo linatolewa ufafanuzi na naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar.
Hiki na vikao ambavyo vitaendelea mbele ya safari kwamba vitakuwa ni vikao vinavyokuwa na dalili au mwenendo wa mshikamano, mwenendo wa maelewano, na tukikaa na kujadili mada tofauti, pamoja na kwamba kutakuwa na itikadi tofauti, lakini kwa silka zetu za Kitanzania na utamaduni wa Kitanzania tutafikia pahala ambapo tutakuwa na maelewano ya pamoja.
Mkutano huo ulikuwa na lengo la kujadili masuala mbalimbali ikiwemo kujadili mapendekezo kutungwa kwa sheria mpya ya vyama vya siasa na mapendekezo ya kanuni mpya za usajili wa vyama vya siasa.
Ni kujadili mapendekezo ya marekebisho ya kanuni za usajili wa vyama vya siasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo tunategemea kutunga sheria mpya ya vyama vya siasa, tunategemea kuboresha pia na kanuni za usajili wa vyama vya siasa, na tumeshazipeleka kwa vyama vya siasa na tukaomba maoni, kila chama kitoe maoni yake. Kwa hiyo tunategemea hapa kuna yale mambo ya ujumla ambayo tunategemea wajumbe watayajadili.
Hata hivyo, kutokuwepo kwa mwenyekiti wa baraza hilo kukazua utata miongoni mwa wajumbe.
Hiki amekipanga yeye na kikao hiki chake, haiwezekani atuambie leo uchaguzi umekwisha karibu wiki mbili zilizopita, bado yeye arudi jana. Hii ameleta dharau kwa baraza. Kwa hiyo sasa, mheshimiwa, mimi ningekuomba umpigie simu mwenyekiti aache shughuli zake aje kwenye kikao.
Hoja mlioisema labda mwenyekiti hajathibitishwa kukaa, mimi ni mwanasheria, hayo yanaweza yakaleta maswali na majibu ambayo yakafanya kikao kikawa batili. Kwa hiyo mjumbe yuko sahihi, lakini sisi tulichokuwa tunasema wote hapa ni waungwana, kuna wazee wamewahi, tunataka kwenda na muda. Mnaonaje tukawa na mwenyekiti wa muda? Mwenyekiti wa muda anaweza akachaguliwa hata kati yetu hapa, kikao kikafunguliwa kikaenda. Hiyo hoja ya kuthibitishwa itakuja humo ndani ya kikao, lakini tusipoteze muda kwenye malumbano.
Jumla ya ajenda 7 zinatarajiwa kujadiliwa na kupitishwa katika mkutano huo uliokuwa na mvutano mkubwa wa hoja kutoka vyama shiriki na hivyo kupelekea waandishi wa habari kutolewa ndani ya ukumbi. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Please.